Tuangalie siasa ambapo ubabe wa siasa za urithi wa Rais Uhuru Kenyatta atakapoondoka mwakani zimeendelea, huku baadhi ya wanasiasa wa ODM na wale wa Jubilee wakihudhuria hafla huko Mombasa. Kinara wa ODM kwa mara nyingine amemrushia makali naibu wa rais William Ruto kwa kile alichokitaja ni kuwapotosha Wakenya. Hata hivyo, Ruto naye akizungumzia katika kaunti ya Machakos amejibu kwa makali akisema yuko tayari kukabiliana na muungano wowote wa kisiasa. Francis Mtalaki anatuarifu zaidi.
Odinga ambaye amekuwa katika ziara yake pwani ya Kenya aliendeleza siasa za uchaguzi mkuu wa mwakani kwa kile alichokitaja kama siasa potofu zinazoendelezwa na naibu wa rais William Ruto kupitia sera za walala hoi. Raila akishikilia msimamo kuwa ngoma ya BBI ndio meli watakayoabiri na kuunda serikali mwaka ujao.
Sasa hiyo ukitufananisha na mtu ambaye anataka kupatia vijana wheelbarrow, nani anasaidia vijana? Sisi tumesema tunataka vijana waanzishe biashara yao na kina mama waanzishe biashara yao wao vile vile. Hiyo ndio tofauti ambayo iko ndani ya BBI.
Kuna viongozi ambaye wanagawa watu wa Kenya katika tabaka ya juu na ya chini, maskini na tajiri. Kesho watakuja kugawa Wakenya kwa msingi ya kidini.
Akizungumza katika sherehe maalum za Eid Baraza zilizoandaliwa na mbunge wa Mvita Abdul Swamad Sharif na kuhudhuriwa na baadhi ya viongozi kutoka chama cha Jubilee na wandani wa Rais Uhuru Kenyatta, kiongozi wa wengi Amos Kimunya aliashiria mpango wa Jubilee kufanya kazi kwa karibu katika kipute cha mwaka ujao.
Yaani nyinyi muko radhi mumuangushe mtu wenu mwenyewe alafu muwe wafuasi. Do you know what it takes? Do you know what it takes kujenga uongozi? Do you think it is easy to replace Raila Amolo Odinga after all the struggle?
Kidogo siku zetu za usoni iko sawa sawa, si ndio? Si ndio? Siara mnaona hivyo? Ndio tuache wale wanaotaka kuturudisha katika ile siasa ya mgawanyiko, ile siasa ya kugombanisha watu wenye mali wasio na mali, kuwadanganya vijana wetu kwamba kuna kitu inaitwa empowerment, na hasa empowerment imeandikwa kiwazi katika ile ripoti ya BBI.
Tunasema ya kwa we need to have our presidential candidate announced as soon as possible. Na mimi najua ya kuwa mikakati tayari yashaweza kuanza kuzungumzwa. Wengine wanaanza kuzungumza na kuanza kuelezea ya kwa hatuna candidate. I want to assure you ODM will field the candidate in the next general election. Sijui kama tuelewana.
Ni umoja huu ambao unaiweka Mlima Kenya kwenye ratili ya ni nani atakayepokea uungwaji mkono mkubwa, ikizingatiwa kuwa naibu wa rais amekuwa akifanya ziara zake mara kwa mara kupitia chama anachokipigia debe cha UDA. Sasa baadhi ya wale wanaotoka Mlima Kenya wakisema mambo ni shwari.
Miaka nenda miaka rudi, you will think one morning, kwa sababu mtu mwingine amekwambia fitina, utafata tu. Let me or a word of caution for you. Mukifanya makosa safari hii, it will take you 50 years to recover.
Central itabadilika na msiwe na hofu. Na Central tunataka kama 40% ndio mambo ya kina Joho na baba waelewane huko, sisi tuwajazie, tumalizane na hii mambo, wale watu wawe ndio opposition.
Na akizungumza katika ziara ya kaunti ya Machakos, naibu wa rais alirusha makombora kwa wapinzani wake akisema yupo tayari kumenyana na muungano wote wa kisiasa. Ruto akisema kuwa ana imani na urithi wa Ikulu mwaka ujao.
Kalonzo na Raila na Musalia na wale wengine wanatafutana ili waungane, wagawane vyeo na wagawane mamlaka. Na hii timu yetu pia tunajipanga na Elizabeth huyu na Kitise hapa na hawa mahasla wa bodaboda na wale wengine wa kuuza mboga.
Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen.